Yawa.
Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nyweless Sauce, Ghetto Prime Minister, Kenya and abroad. Mimi venye mnaniona hapa, mimi ni tutam damu. Mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Na mimi leo sitaki kuongea, nataka tu kurespond kwa mambo zingine hapa kidogo kidogo, Mr. Speaker. Kitu ya kwanza, nimesikia mtu amekuja hapa anaitwa sijui Mr. Kede, akasema ati yo sijui watu wengine wanasema ati yo wameota Raila Amolo Odinga, ati Raila watumie ndoto. Sasa Raila anatumia mtu anaishi huko Mombasa chini ya maji. Kwani Raila ni mtu bure aje? Kama ni ndoto ni Wajaluo anatumiwa ndoto. Wewe unatumiwa ndoto na wewe si Mjaluo. Raila atumie Padhola ndoto. Kwa Raila alikuwa ameoa Padhola? Surely. Mjua Mr. Kede pia anakuwa na mchezo zingine za ufala sana. Ati Raila atumie watu wote wa Kenya. Mpaka wenye wako wanamtaka. Mpaka Rigathi Gachagua mwenye alimpiga na tear gas atumiwe ndoto. Kwani sisi ati mpaka huyu aote Raila, mtu wa Rigathi Gachagua? My friend Kede, wacha kuambia Raila ati wewe muote. Wewe hauna nyota ya kuota Raila. Mtu mwingine pia anataka kurespond kwake hapa. Nimesikia amesimama hapa akasema sijui oh, ati ma foreigners sijui wana benefit Kenya sana. My friend, mimi nataka niwaambie hata kama mimi ndio ningekuwa president, hata kama ni wewe, ungevalue wa ma foreigners kuliko wa Kenya. Kwa sababu angalia, wenye wana contribute sana kwa economy ya Kenya ni hao ma foreigners. Angalia wenye wa Somali wanafanya biashara pale Eastleigh. Angalia hapa Kenya, biashara sahi kubwa kubwa ni ya Wasomali. Hata manyumba za inside na rent hizi mrefu mrefu ni za Wasomali. Haya, mtu anastumu hapa ati Mburundi na nini na Mkongo. Hao watu wako na value kuliko Mkongo. Akiamka asubuhi, kwa sababu anajua kwao ni mbali, yako Nairobi, asubuhi kama hana kazi ashakaranga njugu ndoo mzima, ako nao town center. Mwingine pia unapata kuna kahawa na mandazi. Mkongo ni mtu wa hatari sana. Mtu anatoka kwao na ndege anakuja kuuza kahawa Kenya, na kiulizwa anasema niko ng'ambo. Alafu unataka compare naye, atunasema foreigners ati hawana value Kenya. My friend, mimi nataka niwaambie ma foreigners wako na value Kenya, na hii Kenya ukitaka kuendelea kuwa rafiki ya Msomali, kuwa rafiki ya Msudanese, kuwa rafiki ya Mkongo, watakutoa ujinga kwa kichwa yako, kwa sababu hao watu wanaamka asubuhi wanaenda Kenya, wanasaidiana. Wewe sasa unasema ati yo Ruto amevalue foreigners, na wewe kutakuwa asubuhi mpaka jioni. Kama mimi niko tu hapa, kitu nimekunywa sana ni uji ambao sasa Ruto anapanda nini ya ushuru yangu aje? Ala unatusi nini? Unatusi Msomali. Wasomali ndio wanatusaidia Kenya. Mr. Speaker, tena nimesikia mtu amekuja hapa akasema Rigathi Gachagua atashinda kwa sababu kuna Wajaluo wenye wanamsupport. Akamention jina zingine hapa, jina yenye hata sijawahi sikia Nyanza, ati Kamau wa Kisumu. Kuna Jaluo anaitwa Kamau wa Kisumu, kunayo. Haya, mwingine anaitwa sio Riatibi, hiyo iko. Mwingine anaitwa Songa Songa Songa, hiyo iko. Sisi Mjaluo mwenye alikuwa na jina tatu inafanana ni Miguna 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 peke yake. Hii Songa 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 si Jaluo. Kuna mwingine pia ameitwa mjukuu wa bunduki. Hao watu wote hawezi pea nani uongozi Nyanza. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua ya kwamba kura ya 2027 tutaamua hii 2026. Hapo ndo tutajua nani atashinda. Kwa sababu gani? Chairman wa IEBC wakati utaanza tu kuregister ID pa nini pa county, hapo ndio itatuambia kama Ruto atawin ama atawin. Umejua mnazoeaga kusema ati Mount Kenya kuna kura. Mount Kenya kuna kura. Wacha round registration ifanye. Usikia Lego Usonga 1.2 million. Siaya sijui game iko na 1.1. Kwa sababu nyinyi pia Mlitudanganya Tharaka Nithi iko na kura 2 million na hata kura 100,000 hakuna. Kwa hivyo hizo ni ujanja zetu tumezoea, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka niseme hivi Mr. Speaker, nikimaliza. Speaker, kidogo tu nimalize. Nipe tu dakika 2.
Maliza, maliza, maliza tu dakika moja.
Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Hii mambo ya education ya nimesikia watu wamesema hapa. Nimesikia mmoja wetu hapa Nuru Okanga amesema ati hao wakikuwa president na hii one term yao, ati watabadilisha system ya education, watatoa hii system yenye iko sahi warudishe 844. Mimi nataka kukumbusha huyo mtu anasahau haraka aje. Hii ndio system ilimuibia kura, hii ndio ilimuibia marks akapata 401. Sasa wewe ulishapata 401 yenye hukusomea, sasa umekuja kustumu ili watoto wa watu wasipite. Watoto wetu pia wanataka waibiwe. Kitu yenye tunataka ifanywe, hiyo Minister of Education ndiye abadilishwe. Mkisii hawezi control Mjaluo kwa education. Kila mtu akuwe na sekta yenye anaweza. Mkisii kama ni kushindana kuchonga miwa, ako sawa. Kama ni kuuza avocado, Kisii ako sawa. Lakini mambo ya education, nikimalizia, namalizia dakika moja na hii mambo ya governor ya Nairobi. Mimi nataka kuambia wana Nairobi, raundi tumedanganywa, tumechoka. Tusidanganywe tena, tumechoka. Tumeona sasa mwizi mwingine anakuja hapa mwenye hawezi funga zipi ya hapa, tumbo inafika huku, ameiba wanadandora wote, na huyo mtu ni bubu, haongei, sijui anaiba aje. Huyu mwenye anaitwa Bazenga hajawahi ongea kwa bunge tangu tumchague.
Tumbo yake ni kubwa.
Hata sijui we Bazenga hawezi funga zipi hapa, tumbo iko kwa magoti. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie watu wa Nairobi, tusimame na Mama Agnes Kagure, huyo ndio kiongozi mwenye anaweza tusaidia.
Sawa sawa, Ken. Thank you. Nyweless nani Kidero?